Yo, yo, what's up man? Mimi naitwa Zakazi 255 Champez right here. Kwa mara nyingine tena ni mwendo wa kubaluza tu interviews kama kawa, na leo niko na mwamba ambaye miaka 4 kama si mitano ambayo imeweza kupita alituletea hit song moja, anakuambia Dole Migo.
Yo, singeli ya kwanza kuimba Kiingereza inaitwa Singlish. If my baby love me forever if you wanna go. Alafu kuna ka acoustic kake kanapiga don't let me go, don't let me go. If my baby love me forever, forever. Don't let me go.
Hivi Kinata, kumekuwa na hii trend ya mtu anapoleta anapo introduce kitu kipya kwenye sanaa, kwa mfano watu wanakiiga. Singeli yako ya Kiingereza ilikuwa ngumu sana watu kuiga. Kwa sababu gani?
Sasa sababu nikitoa mimi uongo, sababu inabidi watoe wao ambao wanashindwa kufanya ule mtindo wa Singlish au kutia mfumo wa maneno ya Kiingereza kwenye Kiswahili. Labda tu wanaona watanipa mimi bless kwamba bado naenda kama mwanzilishi, wataonekana wananiiga. Lakini of course kama tunakuwa tunasikilizwa vizuri hapo, umeongea kitu kizuri. Yaani utaratibu uendelee wa Singlish kwamba mtu anatunga hata ba 8 4 kwenye Singeli. Yaani si unajua tunapeleka muziki wa Singeli kwenye international.
Kimataifa.
Ya kwa sitaki kuwaelezea wao why, lakini kwa upande wangu wangekuwa wanafanya ingekuwa mzuri pia.
Lakini unaamini kwamba kuimba Kiingereza inasaidia mziki kwenda kimataifa?
Kinachobeba kwenye muziki wa Singeli kushukuru pia inaanza biti na mashairi pia. Kwa mfano ninavyosema mimi, ukisema don't let me go if my baby love me forever, if you wanna go my heart to break me down. God dang.
Huyo mtu yuko Ujerumani anasema hii vipi, lakini anachosikiliza anakuwa anakielewa.
Of course, yeah. Kwa ukimwambia tu kuna perform, bwana tutegemee tutaimba tu Tanzania yo. Kaenda different country of Tanzania utafika pale casual. Nafika pale na hiyo don't let me go na moja lile if you happy clap your hand. Yaani mtu anaona okay. Hata kama ni ile tu ba kadhaa, lakini in perpetuate kwenye in case of different color wanaelewa, yeah.
Okay.
Yeah, wanaelewa.
Watu wanafurahi sana kuona mtu anajaribu kuweza kuingiza culture tofauti kwenye muziki katika lengo la kuhitaji kuweza kufika kimataifa. Kinata MC, baadhi ya wadau niliwahi kukaa nao siku moja nikawazungumza nao nikawauliza hili swali, kwa nini imekuwa ngumu watu kuingia kwenye mfumo huu? Wakasema wanaoimba singeli baadhi yao unakuta swala la elimu, Kiingereza kinakuwa changamoto kidogo. Kinata, elimu yako ikoje?
Asante. Mimi namshukuru Mungu kwanza elimu yangu imeishia kidato cha 4. Baada ya kuishia pale kidato cha 4, mimi mwenyewe nikapata akili nikaji upgrade nikaenda kusomea masuala ya accountant. Kwa hiyo unaongea na accountant personal, lakini hapo unaongea na economizer, sawa, unaongea na storekeeper in case of storekeeping.
Mtu wa mafedha.
Unaongea na entrepreneur
Entrepreneur huyo.
ambaye ndio entrepreneur ni ujasiriamali, entrepreneur ni mjasiriamali.
Okay.
Yule anayefanya ile shughuli anaitwa entrepreneur. Ila entrepreneur ni, unanielewa.
Mnaona? Oya, mnaona? Mimi nilikuwa sielewi vitu. Hapa napata darasa fulani hivi. Ghafla binivu pa Kinata MC huyu hapa kwenye uigizaji Diva and Hustlers. Ule mchongo ulikujaje kaka?
Ule Mungu ni mwema pia namshukuru Meneja Kandoro. Yeye alipush mimi kupata ule mchongo, lakini pia lifestyle yangu ndio iliniingiza kule. Maana wale walisema pia tunataka mtu fulani ambaye mimi mwenyewe najiona niko sawa, lakini wanaona mimi mchangamfu fulani, yani nina utaila uchizi uchizi mwingi, wao walipenda hii raha. Kwa kweli walivyoitia hii test ikawa test is good.
Kabla ya kuwa kwenye Divas and Hustlers, kuna kazi nyingine ya filamu uliwahi kufanya? Ama series ama reality show?
Series, nakumbuka kuna moja hivi ya Stan alinipa visini kadhaa hivi, tulikuwa wengi wengi akina Dula Makabila akina nani, sijui inaitwaje X, sijui X arudiwi, sijui tulifanya one time moja.
So tunakubaliana kwa pamoja kwamba hii ya Divas and Hustlers ndio ilikuwa project yako ya kwanza kufanya kwa muda mrefu.
Yeah, of course, yeah.
Experience yake imekuwaje?
Ile experience yake ujue, utamu wa ile ujue, sio kama wale walivyokuwa waigizaji wanapewa sijui sini sijui waandikiwe kwamba bwana sijui utaongea. Si ni watu wa brief. Wasi tukifika hadi kwamba si unaona tu shamba reality. Kwa hiyo tunafika hapo hatuna material. Yaani sio waambie kwamba
Yaani mnaishi nyinyi.
kutokana na mazingira alivyo si ndo tunafanya mambo yetu. Kwa hiyo of course ilikuwa inanipa urahisi na pia inakuwa ngumu, maana kuna muda unaona sasa si mngetupa hata
Script fulani hivi.
script, yani urahisi ambaye hata tukiwapa hivyo inakuwa tena maigizo. Kwa sitaki maigizo, yani nyinyi mtajua wenyewe. Kwa hiyo mkikutana kweli bado binadamu lazima zitatokea zile Masala mazima Kimbila Mbango.
Okay. Imekuongezea nini ile?
Ile mwanangu imeniongezea vitu vingi sana. Kwanza imenipa marriage ya international. Sababu ile ujue ile inaonyeshwa sana nje ya nchi ile. Ile DStv ile imeenda sana unajua. Kwa of course ilikuwa ina, yani imenipa marriage kiasi kama kuna kipindi hivi. Juzi tu kuna mtu amenitumia Instagram yangu na ile kuna nani yangu moja hivi, kuna mtu anainaniwa lakini sio Tanzania. Sio ni German sio wapi ile ilikuwa ina sio ilikuwa inasemaje, yani kuna mtu yuko ana nini ile akanitumia ile.
Okay. Anaifuatilia.
Akanitumia yule mwamba, yani kule kipande alikuwa anakitumia akanitumia, naona anaambia unaona vitu vyako vinavyoenda. Yani na hiyo bahati ya vitu vyangu vinakuwa vinaendaenda kule. Kwa hiyo nashukuru Mungu imenipa experience hiyo. Pia nimekutana kufanya kazi na tofauti. Unajua Kontawa ilikuwa sio mwanangu sana. Yaani ilikuwa ni mwana fulani ambaye tunakutana on stage, wa vipi?
Yeah.
Ila kile kipindi ndo kikafanya tuwe hivi afu mpaka tumekuwa wana.
Unaweka karibu.
Chino mwenyewe Chino kipindi kwa wana unajua kipindi cha zamani mimi nimeingia na dole migoo, yeye bado yuko katika kujitafuta dansa kwa akashabiki na kukubali sana bros, unajua zile.
Bado alikuwa ni dancer ya.
Kwa hiyo hata alivyoanza kule kwenye iko kipindi alikuwa bado yuko. Kwa hiyo tumejenga ukaribu wa mkubwa wa nani kutokea ile. Kwa hiyo yani imenifanya niwe na vitu fulani hivi ambavyo kuna sehemu moja mimi naenda yani watu wengine achana dola imego utasikia tu huyu kaka Diva the dance huyu ana vituko ni ile. Kwa hiyo inanipa potential in my life, huh? I like it.
Noma sana. So hapo hapo umezungumzia jambo la kuweza kukupatia ama kukufungulia njia za kimataifa. Kuna project ambayo yote umeweza kuifanya kimataifa pengine kutokana na ushiriki wako kwenye reality show ile?
Sasa ili kulielezea kidogo inakuwa kama natoa kodi ama umbea, maana kuna vitu fulani waga sitakiwi kuongea. Kuna Mbeya, kuna Lindi, alafu kuna Songea. Hatari.
Kwa hapo inabidi tuzike hilo jambo.
Hii lazika, ila of course yani niseme tu ya kazi zipo na watu tofauti, ingawa sijapewa fursa ya kumention kutokana na mazingira ya mazingira, lakini of course watu watarajia tu vitu vikubwa yani of course yani sijui nisemaje kwa baba.
Yeah, vitu vinakam.
So poa.
Okay, ile ndio imekukeep busy ukawa kimya sana kwenye muziki ama nini kimekufanya ukawa kimya sana kwenye muziki kwa sasa? Kwa sababu kumbukumbu zangu kama ziko vizuri, ni Sonia ndio ilikuwa project ya mwisho kuachia, sio? Ambapo ni muda sasa umepita. Tunatamani kuweza kufahamu, je, hilo ndio lilofanya umeweza kuwa busy ama nini kingine kimekufanya ukadelay huko kwenye utoaji wa ngoma?
Of course kwenye swala la kudelay changamoto tu za kibinadamu. Unajua wasanii tunapitia changamoto mbalimbali eh. Kuna changamoto ambazo nimezipitia hata kusema ndio waelezee kwa kila mtu, of course msaada wake hamna zaidi ya mwenyewe kupambana kumwomba Mungu. Yeah, of course, yeah. Kuna vitu nilipitia kuhusu mitandao yangu hapa kwa sababu nilihama team management ambayo nilikuwa nafanya nao kazi kwa muda, wao ndio walinitoa huko Lindi. Wakanileta hapa Dar es Salaam kwa katika harakati kufanya kazi. Baada tukatengana. Kwa hiyo baada ya kutengana sasa ikawa na mimi mwenyewe na mambo mitikasi mengi, lakini pia si unajua muziki ni maisha, muziki ndo kazi yangu, lakini nina shughuli nyingine pia ninazofanya. Kwa hivyo kwa changamoto hii kwenye upande ikawa nyingi, kwa hiyo ibidi tulie kwanza, maana die walitoa hela yangu kwenye mtandao wangu ule digital zangu, yani yule ambaye alikuwa na run ile account yangu ikawa kuna ugumu, baadaye wakatoa mchele, yani kuna vichangamoto fulani hapa yenyewe napoongea YouTube yangu kwenye simu imechezeshwa hii na muda kidogo hapa.
Kwenye digital zako.
Ila mimi si unajua mwana fulani ambaye naupenda muziki. Mimi ni natural, mimi ni crazy music. Yaani muziki ni asili yangu, yani kutoka moyoni. Yani hamna nachopenda, mimi sipendi mpira, yani mademu ndo bado mwanaume kwa sababu lijali, lakini music, I'm a crazy music. Kwa hiyo namshukuru Mungu bado kipaji ninacho. Hivi ni vitu tu vya kuvipambania vitakaa sawa. Kwa hiyo mwaka huu nafikiri ni mwaka wa mwisho ambao mimi nakwenda kufanya vitu ambavyo mimi mara nyingi ni mbunifu fulani ambaye nakuja na new culture. Kwa hiyo watu watakuja kuona sasa vitu fulani ambavyo nataka niwaletee vitu ambavyo wanavijua, lakini kuvifanya sasa mpaka uvifanye utasema kumbe ningefanya hivi ingekuwa hivi.
Okay.
Yeah.
Yeah, kama hutojali na kama utakuwa open kuweza kulizungumza, nini ulishindwana na ile management yako?
Kushindwana na management kwa kumwogopa Mungu wa hatu kushindwana. Maana ukianza hapa oh walikuwa wananinyonya, utafuta gombana na watu. Ehe, hatukushindwana na hamna manager ambaye ananyonya msanii, kwa sababu wewe ukishakuwa mtu management yako lazima ubanguliwe. Kwa sababu unajua kuna hii management resource. Unajua watu wasichokielewa, kuna manager. As a manager kuna boss. Bosi ni mwana fulani ambaye anatia michele au anapush michele.
Ana finance mambo yaende.
Unanielewa? Manager unakuta mchele wenyewe kiwete, afu kwa manager mwenyewe unakuta kuna muda sasa anategemea tunaita consumer, eh? Kwa maana yeye mimi Tumejua
Fanya biashara ingize, alafu ndo mwekeze upya ya.
unajua ni kwamba hii show hii bwana ipatikana, basi hapa utalipa pango yako. Kwa maana unajikuta ni wewe lako ile ile ndio inazunguka kwenye yale mambo, lakini of course ndio unapata yule mwakilishi wa kubeba muziki wako, lakini kuna muda kwa hiyo kuachana ile management sio kwa ubaya, ila nilifanya nayo kazi kwa muda. Kuna vitu fulani hivi ndio kwamba da ni vitu vingi vya kusema uelezee, kugombana tu na watu, kwa sababu mimi management tulienda yaani short nilichelewa kupewa mkataba mimi. Hii ndio naongea kwa mara ya kwanza. Tulivyochelewa kupewa mkataba naye kaa tumevumilia. Sasa unajua mimi nimekaa kama mwaka nafikiri hivi. Watu hawajui.
Kwenye management bila kuwa na contract.
Ila Mungu Yeah, of course. Na hiyo naongea tu kama favor na of course management yangu haitonichukulia vibaya, na ikinichukulia vibaya fresh tu, kwa sababu mwenyewe sishachagua njia hii. Ya kwamba namsujudia Allah tabaraka wa taala na sio binadamu. Binadamu wewe mwenyewe mshamba tu.
Yeah.
Kwa hiyo ile pale haikuwa mbaya kwa sababu walikuwa wanatengeneza vitu ambavyo wao wanaviwaza, lakini kwangu mimi niliona tunajua ujue uko na kibao na kwa kama demo fulani bikira ama mpya. Watu wanakuvizia hivi, ukikukamata bro.
Kila mtu anakuhitaji.
Akikuosha lungu vile sana. Zendi over. Kwa hiyo kuleta ile avoidable kwa nilivyoona mazingira sio kwa ugomvi tu, nikaomba.
Yeah.
Na bahati nzuri kwamba hata management yangu mara kwanza mimi nafanya nao kazi mpaka kesho. Kwa kumwogopa Allah, hiyo ndo nilivyotoka kwenye management. Maana mimi niko mwenyewe, mimi ndo nilinunua gari. Yaani mimi gari ninalomiliki ndo namiliki gari.
Yaani umetoka kwenye management, mpunga wako mwenyewe ndo
Sio mpunga wangu mwenyewe. Hiyo management hiyo alikuwa ananisimamia ndo alinipa hiyo deal ya mimi kupata kununua gari. Wakati tumeshatengana, kwa hiyo tumetengana, lakini ni as a manager, kwa sababu ikitokea deal bado tunaweka mezani, bwana kuna hii deal.
Bado ni familia.
Yaani unajua kabisa kwamba bwana deal iko kiasi fulani. Bwana mimi nitachukua hii, nitamega hii. Tofauti na ile inside ya ndani kwamba unaambiwa tu bwana tumechukua mchele fulani, unakwenda yaani wakati wake. Kwa hiyo sasa hivi Kinata MC nimekuwa nasimama sio as a manager, kwa sababu hamna msanii ambaye unaweza kusema kama manager kufanya vitu vyote.
Okay.
Na team, lakini team fulani ambayo ina support, sio kama ile manager neighbor ya kusema zamani kwamba manager ambaye kwa imehitaji kidogo ku refresh. Ndio maana mambo yangu mengi yamestop kutokana nguvu ninayotumia.
Sawa.
Lakini pia mimi ni mjasiriamali, kwa hiyo muziki bila fedha sasa na utelezi, mwisho wa siku unateleza.
Okay. Sawa kabisa. So kwa kumalizia tu 2026 ndio hii hapa, mwezi wa kwanza tunaelekea kumaliza hapa. Nini watu wakitarajia?
Sitaki niahidi sana kwa sababu si wenye imani kidogo ya kuamini kudra na kada za Allah. Tunaamini katika ahadi bin ahadikum. Mimi naahidi Allah yeye ndo atatekeleza ahadi zangu. Kwa hiyo mimi nasema tuombeane dua, ila ni mwaka ambao namuomba Mungu sana. Yani unaweza ukapanga Mungu akapangua, na ndio maana Waislamu tunakaa tunajiombea dua. Yani Mungu anijalie tu, lakini vitu vingi nitafanya mwaka huu sababu video zipo na nyimbo nyingi sana. Na nyimbo nyingi hata nikisema nikufungulie mko na simu utaona du. Yani ni hatari, na nyimbo nyingi na wasanii mbalimbali wengi wa Tanzania ndio hivyo, wa different country ni wachache kutokana na mazingira, lakini hata hao ni wasanii fulani ambao ukisikiliza unajua yes, huyu ndugu yetu huyu yani mwana fulani. Maana mimi collab ya mwisho ndio ile na Azawi. Ukiangalia ile msanii pia ni miongoni mwa wasanii ambao alifanya different collab na different country. Ila uwezo kuzungumza hilo nikifa, bora mtasema.
Yeah.
Yaani kwanza ukisikia Kiingereza nimekufa unamsifia nani?
Yeah, kweli.
Tusifiane tuko hai bwana. Wabillahi taufiki.
Okay, sawa.